Wewe umetoka mjini? Na mimi nataka unipeleke mjini nikapaone.
Ah, na unataka kwenda mjini? Hapo sasa, hapo safi sana sasa.
Aya, umenikubalia?
Kwa sababu ya hiyo.
Umenikubalia ombi langu?
Yaani kwa sababu mimi mwenyewe nakupenda sana.
Unanipenda?
Yaani nakupenda sana. Sawa. Nakupenda sana eh.
Asante kwa kunipenda.
Shida ilikuwa ni kaka yako. Ila kwa sababu yukubali nikutoroshe. I say, ulivyo fiskali hivi, ulivyo mrembo hivi. Ah, nakupenda sana sawa.
Hata mimi nakupenda sana.
Yaani nakupeleka mjini sasa.
Asante. Asante sana kwa ombi langu kulikubali.
Kwa sababu umesema nikutoroshe twende mjini. Leo leo.
Leo mimi sitaki kurudi kwa kaka, sitaki.
Sasa na wale walinzi wako itakuwa.
Hao achana nao. We twende.
Kweli.
Twende sasa hivi tunachelewa, twende.
Ah, basi twende nichukue begi halafu tuondoke zetu sawa?
Begi la nini? Si tuondoke.
Halima, kiongozi Viki amechelewa sana.
Niambie Aisha.
Twende tukamwangalie.
Hata mimi nashangaa mbona kachelewa hivi?
Mimi na wasiwasi. Twende tukamwangalie kiongozi Viki kwanza tuhakikishe kama yupo kweli.
Twende ukamwangalie.
Tuondoke sasa hivi, achana na begi.
Yaani sasa hivi tunaondoka sawa? Usijali.
Twende.
Sawa. Ah, tunaondoka.
Kiongozi Viki, samahani kwa kuingilia. Tuna wasiwasi sana. Umechukua mbona muda mrefu sasa hivi kiongozi Viki? Angalia tu muda unaenda. Nilikuwa naomba twende nyumbani.
Sikilizeni niwaambie, kuanzia sasa hivi mimi sio mwenzenu, sio kiongozi wenu Viki mnayemfahamu.
Kiongozi Viki.
Siwezi kurudi tena katika jumba la kifalme. Siwezi.
Unasemaje kiongozi Viki?
Naombeni muondoke.
Kwa si chifu tena kumwambia nini?
Siwezi kwenda. Mtajua cha kuongea. Siwezi kurudi kamwe.
Hapana, hapana, hapana.
Ondokeni.
Hapana, tunaomba.
Kiongozi Viki.
Ondokeni bana.
Twende zetu basi, au sio?
Mtawala chifu, mtawala chifu.
Mbona mna hema, kuna nini?
Chifu, tuna taarifa mbaya sana.
Taarifa gani hiyo?
Mtawala
Tunaomba utusamehe kwanza, tunaogopa kukuambia chifu.
Na kabla ya yote, nyie mlikuja kwenye jumba la kichifu ni kwa ajili ya kumlinda dada yangu. Kwa nini mko peke yenu? Mko peke yenu, hayupo. Yuko wapi?
Kiongozi Viki katoroka, katoroshwa na kinyonga.
Unasema
Katoroshwa na kinyonga kiongozi Viki.
Tunaomba utusamehe, maana ni uzembe wetu sisi wenyewe.
kwamba katoroshwa na kinyonga.
Ndio kiongozi.
Sasa naona huyu ameshanipanda kichwani mpaka mwisho. Sasa basi mimi nitajua kitu cha kufanya. Okay.
Leo unaogopa nini? Rafiki yangu.
Wewe mnatokea tu kama ushuzi.
Hizo. Wewe ndugu yangu naogopa ogopa kama vile hujanizoea.
Mtawala.
Siataki tena hayo mambo ya mtawala. Mtawala ndio nini kwanza?
Wewe si mdogo wake na chifu.
Siataki tena, siataki.
Wewe Kinyongo umempa nini huyu?
Sijampa kitu chochote kile.
Wewe si kiongozi wetu hapa. Ah, basi.
Mimi sio kiongozi wenu tena.
Kwa hiyo mmeshanengeneka, mmeshabadilika.
Ndio nishabadilika.
Unasikia? Sasa bwana, si unajua tena hapa kuna jambo limejitokeza hapa.
Yeah.
Si unajua huyu alikuwa ameshaniambia swala ya kunipenda nini, ila mimi nikawa namchunia. Umeona? Maana kisa kizima alikuwa ni chifu. Umeona? Sasa yeye amekubali kwamba nimpeleke mjini.
Kwanza na haya siataki.
Umeona?
Natoka.
Wewe.
Vua kabisa. Huyu nampeleka mjini huyu.
Au niachukue mimi?
Chukua.
Mama yangu.
Makorokoro haya vua.
Wewe.
Huyu nampeleka mjini.
Na mimi nikiona mpa mke wangu.
Yaani hiyo zawadi.
Yaani sasa kumbe ni bahati.
Yeye inakuwa zawadi yako.
Sitaki tena.
Wewe.
Yaani huyu kuanzia sijui kaka yake chifu amtaki tena kuanzia sasa hivi.
Unachezea bahati? Wewe. We.
Kwa hapa bwana, hapa naona wewe muda wote mimi naweza nika.
Ah, wewe ndugu yangu usiniache.
Umeona bwana.
Au tuondoke. Wewe usikia tuondoke wote.
Na mimi naenda.
Ah, hamna bwana. Sasa wewe ulishazoea mila za umu, wewe utapaweza mjini wewe?
Tuondoke, tuondoke, tunachelewa.
Eti. Wewe utapaweza mjini?
Na mimi tu
Usijali, sawa, tutaondoka.
najua na mimi nitaishi huko kama Masai.
Mama Zaga, wewe chukua huyu nampeleka mjini.
Sasa chief ataniua.
Kwanza hapa hawezi kukuua bwana. Wewe usijali, hamna. Yule usimuogope bwana na wewe. Ah, unasikia? Kwanza hapa sina muda wa kupoteza. Umeona? Maana najua nitatafutwa sana na chifu. Si unamjua akili yake ishagaruka yule. Yaani yule ana roho mbaya kama yani zaidi hata ya shetani.
Ndio.
Umeona? Kumuua hata mdogo wake huyu haoni tatizo. Umeona?
Kwa hiyo tunafanyaje?
Sasa mimi naondoka.
Ah, jamani ndugu yangu unaniacha peke yangu.
Na msiogope.
Ah, ndugu yangu unaniua.
Usijali.
Kwa hiyo unavuta niache na mimi uwezo kidogo basi.
Msiogope, sawa? Aliye msiogope.
Uwezo.
Unataka nikupe uwezo wa kujitetea?
Sasa chief
Ah, wewe usimuogope chief, sawa? Usimuogope.
Na mimi unipe uwezo sasa. Nipe uwezo.
Ah, chief hawezi kufanya kitu chochote kile.
Ah, sawa.
Umesikia? Wewe usiogope.
Kwa kuwa umesema wewe, hakuna shida.
Haya, sogea hapa.
We, mwache.
Ushampa uwezo wake, sawa? Nimekupa ulinzi ambao utakusaidia.
Umefanyaje?
Usiogope, sawa?
Ah, umefanya nini?
Usijali, sijamuua. Hapa nimempa nguvu ambazo utamsaidia na huyu chifu. Mimi ninavyotoka ndani ya hiki kijiji najua nitatafutwa sana. Na huu ni ulinzi ambao nimempa. Tuondoke. Sawa?
Kinyonga. Hey.
Na hapa tuko wapi? Tumekujaje hapa mpaka?
Ah, usijali, wewe usihofu kabisa. Sawa? Hapa tumekuja kivingine. Unasikia? Kwa hiyo nasema kaka yako unamchukia kabisa.
Yaani siwezi kurudi huko tena, nimeshakwambia.
Kwa hiyo huwezi kurudi kabisa nyumbani.
Siwezi. Ndio, siwezi.
Nikikupeleka mjini kweli wewe hautanisumbua kwamba unamkumbuka kaka yako.
Ah, hamna bana, siwezi.
Kweli. Usiogope. Usiogope, sawa?
Wewe dada yake na chifu. Unafanya nini na huyu mtu ambaye anatusumbua katika kijiji chetu?
Kilichokuleta hapa ni kitu gani?
Nimekuja kumwijia dada yake na chifu.
Wewe ni mganga, inakuweje unawasaliti wananchi wako?
Sijawasaliti.
Ah.
Namtaka dada yake na chifu.
Huyu huwezi kumpata kwa sasa hivi, sio wenu, sawa?
Wewe acha shobo, leta dada yake na chifu.
Siendi.
Haiwezekani.
Unakataa kwa nini? Ngoja nimuoneshe huyu ngoja nimuoneshe anajifanya anakutetea sana.
Siwezi kurudi huko tena.
Sasa kama mnavyojua, yule Kinyonga amemtorosha dada yangu, na mpaka sasa na imani bado wako ndani ya kijiji hiki. Sasa basi, sitaki uzembe, inapaswa mkamzuie na mumwangamize kabisa, ikiwezekana na huyo dada yangu. Uwa kabisa. Naona ameshanisaliti mpaka mimi kaka yake. Asitoke ndani ya kijiji hiki. Na imani ndani ya kijiji hiki bado yumo, hajafika mbali. Sasa basi, inatakiwa kama ni nguvu nimeshawapa za kutosha, inatakiwa msambaeni wote mkamtafute. Hakikisheni mnamuua Kinyonga Masauti. Tumeelewana?
Sawa chief.
Na hata huyo dada yangu, maana ameshanisaliti mimi kaka yake. Sasa basi, hata yeye uweni. Hii ni vita. Hapa tumeshaingia vitani. Michezo michezo staki. Tunaelewana?
Ndio chief.
Ndio chief.
Ndio chief.
Michezo michezo staki. Hapa nimeshavurugwa. Anasubutu kumtorosha dada yangu. Na dada yangu Anakubali kunisaliti mimi kaka yake. Sasa basi, mimi nina roho mbaya kweli kweli. Uweni hata huyo dada yangu. Sawa?
Sawa chief.
Sawa chief.
Sasa nahitaji ili nguvu zizidi kuwa nyingi, na yule mlinzi mwenzako inatakiwa nimpe nguvu na yeye muende naye.
Ndio chief.
Ngoja nimuite. Sawa? Sasa basi, kama mnavyojua dada yangu ametoroshwa. Sasa inatakiwa nikupe nguvu uungane na wenzako mkamtafute huyo Kinyonga na kumwangamiza pamoja na dada yangu. Tumeelewana? Hapo sasa nimekupa nguvu, inatakiwa ufanye kazi. Ukiniletea taarifa mbovu mbovu, hata wewe naweza nikakuangamiza. Sasa tumemaliza. Poteeni, nendeni mkamuue.
Na hapa tena ni wapi sasa?
Usio na wasiwasi. Niko katika harakati za kusawazisha mazingira ya hapa kijijini ili tuondoke. Sasa nimeshaona chifu ameshaambiwa kwamba sisi tunatoroka.
Ni mchawi?
Huyu ni mchawi. Na hapa unavyoona tuko tunatafutwa. Yaani hapa imeshakuwa vita. Na huu wakati ni wakati wa vita vikali sana. Kwa hiyo basi ni kuwa makini ili chifu asiweze kutuangamiza. Ila usio na wasiwasi. Hawezi kuniua. Tuende kwanza huko.
Hivi wewe dada yangu na akili kweli wewe? Huyo haendani na mila zetu sisi. Alafu anakudanganya danganya. Unakubali na maneno yake anakudanganya. Sasa basi huyu namuua leo sasa.
Kumbe ni mchawi. Da! Kumbe nimechagua maamuzi sahihi kabisa. Ndio maana nilikuomba kitu kimoja kwamba wewe rafiki yangu ulikataa. Kumbe ulikuwa na maana yako. Kumbe ni mtu mbaya sana. Sasa nimechukua maamuzi sahihi. Siwezi kurudi kwako tena na sikutaki. Wewe sio kakaangu.
Sasa wewe chifu wa hiki kijiji, kwa nini unakuwa na roho mbaya ya namna hiyo? Unakuwa na roho mbaya kama shetani. Inakuwaje unakuwa unaua watu, unaangamiza watu? Umeshaua watu wangapi katika hiki kijiji? Mwache dada yako achukue maamuzi yake sahihi. Wewe huwezi kumpangia mtu ambao anastahili kuolewa naye. Yeye ndio anayestahili kuchagua.
Sasa basi, wewe unaponiuliza kwamba nimeoa watu wangapi, sasa nikwambie sasa, nimeshaoa watu wengi sana. Na wewe naenda kukuangamiza siku ya leo.